Mtazamaji wa DSS TV, DSS tumepata nafasi ya kuonana na mchungaji pamoja na mama mchungaji wa kanisa hili la EAGT Galilaya Tunduma, ambapo ndipo kwaya hii ilipolelewa na hii leo ndipo walipofanya uzinduzi wa albamu yao ya Umoja. Nitawakaribisha. Karibu baba pasta. Watazamaji wa DSS TV wanataka kujua unaitwa nani?
Asante. Kwa majina naitwa Mchungaji Francis Point Mwambenja wa kanisa la EAGT Galilaya Tunduma Sogea.
Asante mama, karibu.
Kwa jina naitwa Emelia Francis Point Mwambenja, ni mama mchungaji wa kanisa la EAGT Galilaya.
Asante. Leo hii tunashuhudia kwaya ya Ramoth wakiwa wanafanya uzinduzi wa albamu yao ya video. Unaweza kutupa historia fupi ya tangu ilipoanza na mikakati ilipoanza? Tunajua hawakuanzia kwenye video, wameanza audio mpaka hii leo wanazindua albamu yao.
Asante. Kiufupi, kwaya ya Ramos ni kwaya ambayo imeunganishwa, ni muunganiko wa kwaya mbili. Hapo awali zilikuwepo kwaya mbili ambayo ilikuwa inaitwa Victory na Ebeneza. Kwa mwendelezo wa kutokuwa na umoja, kufika mwaka 2016 mimi kama mchungaji nikagundua kwamba kumekosekana na umoja katika kwaya, na ndio maana tukaunganisha kwaya zote mbili, ikatokea kwaya ambayo inaitwa Ramos. Na Ramos maana yake ni mji mmojawapo wa makimbilio ambao wote waliokuwa kimbilia pale walipona. Kwa hiyo na album, wimbo uliobeba album wa umoja umetokana na kile ambacho kimekuwepo katika kwaya hii. Ni kwaya ambayo ina umoja, ina upendo na ni wasikivu. Wakiambiwa jambo kama ni baya wanaliacha na jema la kulifanya wanalifanya. Kwa hiyo kwaya hii ya Ramos ni kwaya ambayo imefikia hatua ya kurekodi albamu ya video baada ya kuwa na audio kama nyimbo 20, lakini sasa imerekodi albamu ya video yenye nyimbo 8.
Asante. Ramoth Kwaya ni kwaya yenye umoja. Nini misingi ya umoja huu?
Misingi ya umoja ni maombi, upendo katika kwaya na usikivu kwa walezi wa kwaya kama mchungaji na mamchungaji. Imesababisha na imeunda kitu kizuri katika kwaya, na ndio maana wamekuwa na ujumbe mkuu kwamba umoja. Ili neno limetokana na jinsi walivyokuwa wakiishi kwanza na jinsi walivyobadilisha mwelekeo na kuishi vema na kuwa na umoja. Wameona matokeo makubwa, na kufikia hatua hii ni mojawapo ya matokeo ya yale ambayo walikuwa wakiyasikiza na kuyaishi mpaka kufikia hatua hii, na bado wana maono makubwa kuendelea kuyafanya katika kwaya yao.
Asante. Na leo tumeona kwamba mgeni rasmi amekuwa ni Mheshimiwa Aden Mwakyonde, naye ameshiriki kikamilifu katika kusapoti kwaya hii kwa changamoto ambao walisema kwamba wana uhaba wa vifaa vya muziki. Neno lako kwa mgeni rasmi kushiriki pamoja na kwaya hii na waumini wote wa kanisa hili na wageni wote kwa siku ya leo kwa ushiriki wao waliotoa.
Asante. Mimi niseme tu kwamba Mungu ambariki sana Mheshimiwa Aden Mwakyonde kwa ushirikiano pamoja na kwaya hii kwa kufanikisha malengo na maono ambayo yapo katika kwaya hii. Ninamshukuru sana kwa kuitikia mwito na kushiriki kiukamilifu pamoja na wageni maalum, wageni waalikwa na kwaya mbalimbali na waimbaji mbalimbali na wote ambao wameshiriki pamoja na kanisa la mahali hapa Galilaya. Wameonyesha umoja kabisa kama neno la, kama ujumbe wa albamu hii unavyosema, na naamini kwa hatua hii wanaenda kufikia ndoto zao na kutimiza lile kusudi la Mungu lililoagizwa katika masaa 28.
Asante. Changamoto kama walizokutana nazo kwaya, tunajua penye mafanikio hapakosi changamoto, ni zipi ambazo wewe ulijaribu kuzitatua?
Changamoto kwa kweli za waimbaji ni changamoto ambazo kwa kifupi upatikanaji wa pesa wanapokuwa wanataka kurekodi, wanapokuwa wanataka kutoka kwenda kuhubiri Injili. Hizo ndio changamoto ambazo zilikuwa zinawasumbua sana, lakini tunamshukuru Mungu, hizo changamoto kama watumishi wa Mungu tulikuwa tunajaribu kukabiliana nazo na kukaa karibu na waimbaji hawa kwa ajili ya kuwasaidia katika hizo changamoto.
Asante mama, neno lako kwa waimbaji hao kwa siku ya leo, wanataka kusikia neno la baraka katika kwaya yao.
Waimbaji hawa nawapenda sana, Mungu awabariki.
Kwa sababu hawa waimbaji ni wasikivu na hawawezi wakafanya jambo lolote lile pasipo kutushirikisha kama wazazi wao wa kiroho. Ni watoto ambao ni wasikivu, tunawaombea kwa Mungu waendelee kuwa na moyo huo huo waliokuwa nao.
Nimekutana na katibu wa kwaya hapa, atajitambulisha, tutamfahamu. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Ongela Manasi Kyando au Mrs. Elimu Kuhanga.
Asante, karibu. Unaizungumziaje siku ya leo ambapo kwaya ya Ramoth mmefanikisha uzinduzi wenu?
Kwa kweli siku ya leo kwangu mimi kipekee ni siku ya tofauti sana, ambayo nilikuwa nikisubiria kwa hamu sana na nikimuomba Mungu kwamba atuwezeshe au kutufanikisha, lakini namshukuru Mungu kweli siku ya leo imetimia, tumefanikiwa.
Asante. Nyie kama umoja, ningependa kujua kwamba ni kweli umoja huu mnauishi katika maisha ya Kikristo au ni hapa tu kanisani katika kwaya?
Hapana, umoja huu hatuishi katika maisha tu ya hapa kanisani kama kwaya, lakini huwa tunajitahidi kusaidiana kama wanakwaya. Kama mwenzio akipata tatizo tunaenda tunamuona. Kama mwenzio labda amepata na shida mbalimbali kama misiba na vitu vingine, huwa tunajitahidi sana.
Asante. Changamoto mmezipitia ni nyingi, tunajua kila chenye mafanikio hakikosi changamoto. Mlifanyaje kuzitatua changamoto zenu?
Tulishirikiana kuanzia mchungaji wetu, wanakwaya, tukashirikishana, tukasaidiana kwa hali na mali kwa kweli.
Asante. Neno lako kwa wageni washiriki wa siku ya leo ambao wamekutana na nyie na wameshiriki na nyie katika kuzindua kwaya hii.
Kwa kweli kipekee nawashukuru sana wote walioshiriki siku ya leo katika uzinduzi huu, lakini pia nawapa wosia kwa kwaya zingine nao wawe na umoja. Palipo na umoja pana mafanikio.
Asante. Umoja huu nadhani kwamba kanisa zima tukiimba kwaya moja itapendeza zaidi au?
Of course itapendeza kwa sababu hata mbinguni tunaambiwa kutakuwa ni kusifu tu.
Asante.
Funza duniani.
Asante sana. Nimekutana na moja ya mshiriki aliyekuwepo katika uzinduzi wa kwaya hii. Mama, karibu. Mtazamaji anapenda kujua unaitwa nani?
Naitwa Dolofi Jafari au Mrs. Mgale au Queen Dolo.
Asante. Umeuonaje uzinduzi wa siku hii ya leo wa kwaya ya Ramoth?
Kwa kweli uzinduzi ulikuwa mzuri, ulifana, watu walipendeza, kwaya pia ilipendeza na watu wamemtolea Mungu isivyo kawaida.
Nini cha kipekee umekiona katika kwaya hii tofauti na kwaya zingine?
Yaani kwaya hii nimeipenda, kwanza ni kwaya ambayo ina umoja, ina mshikamano, kwanza inajua kupokea wageni. Kwa hiyo katika hilo nimejifunza kitu. Hii kwaya ni kwaya nzuri sana.
Asante, tunashukuru.
Nashukuru sana, asante sana.
Mtana na kaka hapa atajitambulisha, utamfahamu. Karibu.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Asante Amon Mwakambinda, ni dereva wa hoteli ya Queen Dolo Lodge. Naam.
Asante, umekuwa kama mgeni mwalikwa katika uzinduzi wa kwaya hii. Nini cha pekee umekiona na nini kilikuvuta kusogea mahali hapa?
Cha kwanza nimekiona ni upendo, maana tumekuja kwenye umoja kama vile SDA walivyozindua ya umoja. Hao watu wana umoja, kuna wengine tunafanya nao kazi ofisi moja, ndio maana tumeshiriki hapa. Alafu vile vile tumeshiriki kwa ajili ya Mungu. Tumekuja kwa ajili ya Mungu kufanya kazi ya Mungu.
Asante, mchango wako umekuwaje katika kufanikisha uzinduzi huu?
Mimi nimefanya jitihada ya kuboresha kwamba ionekane uzinduzi umefaana, kusherehesha yani na kucheza vile vile venye kipaji Mungu amenipa, nimeutumia kama inavyotakiwa.
Asante, ushauri wako kwa kwaya. Kwaya nyingi huwa zinaanza vizuri, unakuta baadaye wameanza kuwa na chokochoko, wanakorofishana. Wewe unawashauri nini Ramoth Kwaya?
Mimi nawashauri wapendwa wenzangu, tushikamane kama walivyosema umoja, tushikamane tuwe kitu kimoja. Mungu pekee ndiye anayejua. Kazi yetu ni kusonga mbele, ni kuhubiri vijana wenzetu, watu wote duniani waokoke na tuende mbinguni, tukakutane mbinguni. Tusirudi nyuma, tukaze mbele.
Tana na kaka mwingine, karibu.
Ya, mimi kwa majina naitwa Mr. Chambo.
Asante Mr. Chambo, leo ni uzinduzi wa Ramoth Kwaya na ndo hivi tunatoka. Neno lako kwa leo, kitu cha pekee ulichokiona.
Ya, mimi kitu cha pekee kwa kweli nimefurahishwa sana na huu uzinduzi kwa sababu ni wa tofauti sana. Kuna uzinduzi mwingi unafanyika katika mji wetu wa Tunduma, lakini huu kwa kweli imekuwa ni hatari.
Nini chachu hasa ya uzinduzi huu kuwa bora na umoja huu kushikamana sana katika kanisa hili?
Ya, kwa kifupi mimi niseme kwa sababu ya upendo tu walionao hawa watu, kwa hiyo wametuvutia sana, ndio maana tuko hapa. Na mimi nilikuwa ni mmoja wapo Wa kamati. Kwa hiyo nimeona mambo mengi tuliyoyafanikisha kufuatana na umoja walionao.
Asante. Changamoto gani mmekutana nazo nyewe kama kamati?
Ya, changamoto ni nyingi, lakini tunamshukuru Mungu tumefanikisha, na ndio maana leo tuko hapa, waandishi wa habari mko hapa.
Asante. Neno lako kama mwakilishi au kuwakilisha kamati.
Ya, niombe tu amani kwamba Mungu atusaidie, na ni kwaya nyingi huwa zikiwa zikizindua zinasambaratika, lakini tuombe Mungu tu tuendelee kuwa na umoja huu mpaka mwisho.
Asante sana.
Ya, tunashukuru sana waandishi wa habari, karibuni tena.
Pata huduma bora na za uhakika kutoka Olympia Lodge. Olympia Lodge inapatikana mkoa wa Songwe, Tunduma, barabara inayoelekea Sumbawanga, mkabara na soko la mazao la kimataifa. Ukifika Olympia Lodge utapata vyumba safi ambavyo ni self contained. Utapata chakula bora na salama kwa afya yako. Olympia Lodge ina mazingira mazuri na tulivu, lakini pia ina ukumbi mkubwa mzuri wa kimataifa kwa ajili ya vikao, sherehe na mikutano mbalimbali. Olympia Lodge ina mandhari nzuri kwa picha za mnato na shooting kwa matukio mbalimbali. Olympia Lodge ina parking kubwa na ya kisasa yenye usalama wa mali zako. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0679 18 86 24 na 0975 68 60 71. Olympia Lodge, huduma bora ni fahari kwetu. Nyote mnakaribishwa.